Hello good people, welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendelee, please subscribe. Edday Nderitu alitoka katika ndoa yake mwaka uliopita mwezi wa 5 baada ya Samidoh kuwa na mahusiano ya kimapenzi nje ya ndoa na Karen Nyamu. Hii iliweza kupelekea Edday Nderitu kusema enough is enough na hawezi share Samidoh na mwanamke yeyote ama na Karen Nyamu. Aliweza kwenda kule nchi ya Marekani pale ambapo alianzisha new chapter of her life, pale ambapo alipata kazi na akahakikisha kwamba wanawe wanasomea huko, na pia akaweza kupata nyumba, and ever since she has been growing day by day. Ukiangalia vyema kabisa kwenye picha ambazo amekuwa akishare kwenye ukurasa wake wa social media zinaonyesha kwamba ameweza kutransform na amekuwa mwenye furaha tele, na Edday Nderitu amekuwa akishare inspirational messages kwenye ukurasa wake wa social media accounts, na ukiangalia vyema kabisa amebarikiwa sana ever since atoke katika ndoa yake. Amekuwa mwenye furaha na amekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba wanawe wanajibamba kweli kweli and they lack nothing. Na kuna post moja Edday Nderitu alishare pale ambapo alisema kwamba ni vyema kabisa mtu kuwa na msimamo kamili kwa kila jambo, hata kama watu watamsema ama watafikiria vipi, yeye hajali. Alisema hivi kwenye hii post yake, when your life is in alignment, it's much easier for you to commit to your principles regardless of what anyone else does or think. Guys, that's all for today. Kindly please subscribe for more updates.